Shalom na kukri Masai. Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Ni siku njema, ni siku mpya. Tuwe na nguvu mpya, mwanga mpya, neema mpya. Neno la Mungu linakutia mwanga. Kwanza, neno la kweli la Mungu huwa linamtia mwanadamu nuru, na likikutia nuru, nuru huanza kuangaza ndani ya ufahamu wako ambao ni akili yako, na pia nuru utaikuta kwamba katika akili na matendo unakuwa na nuru inayoangaza ndani yako. Kwa hiyo neno la Mungu ni nuru. Hii nuru imeishi duniani ikavaa mwili, nayo nuru yakaa katikati ya wanadamu, na kila anayeipenda nuru huwa anatenda kama nuru inavyotaka, na pia ndani yake huwa kuna jaa na nuru. Nuru lazima iwe akilini mwako. Nuru lazima ijae kwenye macho yako, macho yako yawe yakitoa nuru ndani yake. Ina maana vitu vya dhambi hauvitazami, bali unatazama tu vitu vitakatifu peke yake. Masikio yako lazima yawe yamejaa nuru ndani yake. Yaani ina maana nyimbo za kidunia, vitu vya duniani havipiti hapa. Yaani ina maana kwamba wacha maamuzi yako yawe ni maamuzi matakatifu. Ho saligodraki imesika hala masi arikori mamaiti glory masi. Kwa hiyo jipeni moyo mkuu na mjue kwamba kitu ulichokibeba ndani yako, ndani ya akili yako, ndani ya mawazo yako, ndani ya mwili wako ni kitu ambacho dunia inakichukia. Kwa hiyo ukichukiwa, ukidharaulika, ukifanyiwa mambo kadha wa kadha ambayo so mazuri, usihuzunike. Ndio maana Biblia inasema watakapo wadhihaki na kuwanenea mabaya kwa ajili ya jina hili, furahini sana, maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Ukitaka kujua kwamba umeokoka vizuri, basi kile kinachojaa ndani yako, kwenye akili na ndani ya nafsi yako, huwa kinakuwa kimechukiwa na ulimwengu. Sio kwamba yule Yesu Kristo Nazareth alichukiwa tu na Wayahudi, alichukiwa paka na mataifa. Jiulize, kwa nini wamishonari wanakufa vifo vya uchungu? Kwa nini mishonari wanauawa? Ni kwa sababu kile kilichokuwa ndani yao kilichukiwa, na kwa sababu mwanadamu ni mwovu, akachukia na paka kile, akamchukia paka yeye mbeba maono. Mtu, Biblia inaposema ya kwamba ndugu atamsaliti ndugu ili auawe, wengi watawasaliti, wengi watajitenga na kuwanenea mabaya kwa ajili ya jina langu. Mese prima kai na tikri mesika. Kwa hiyo uwe mtu ambaye una moyo mkuu, mfano wa Musa. Musa anaona bahari kubwa, lakini kwa kuwa alikuwa na moyo mkuu, alijua kama ni mapenzi ya Mungu tufie hapa kando ya bahari, basi na yatimie. Na kama ni mapenzi ya Mungu atuvushe bahari hii, atatuvusha kwa njia yoyote ile, iwe ni kwa kuigawanya, iwe tumee mabawa, iwe njia yoyote, Mungu wa mbingu na nchi atatuvusha, iwe ni kuwaua Wamisri ambao tayari wametufikia. Kwa hiyo watu wengine katika maisha yako, usikuwe mtu kwa kuangalia angalia adui zako, utapoteza mwelekeo wa imani. Usikuwe mtu wa kuangalia mambo ambayo unatendewa tendewa na wanadamu. Ndio mwanadamu lazima utakasirika, hiyo ndio ukweli. Wacheni kujidanganya, oh, sisi tumeokoka. Paulo ni mtu ambaye aliokoka sana kukushinda, lakini Paulo anasema iweni na hasira, lakini msitende dhambi.
Wala jua lisichwe, yaani jua lisizame kama bado una hasira, kwa sababu likizama ukiwa na hasira, sasa sio hasira tena, bali ni chuki na kinyongo ndani ya moyo wako. Haleluya, sebright. Kwa hiyo usidanganye nimeokoka huwa sikasiriki nikitetea mabaya, sijui nimeokoka. Hapana, hiyo ni kupretend. Kuwa wewe mwenyewe, just be yourself. Furahia kwamba mimi I am like this and like this, period. Sio kuanza kupretend. Pretenders are worse than murderers. Kwa sababu mtu ambaye ana pretend huwa anadhania kwamba jinsi ambavyo amekuwa akijipendekeza kwa wanadamu, kwa Mungu haujipendekezi. Kwa Mungu enda ulivyo. Kama wewe ni wa kigugumizi kama Musa, nenda kama Musa alivyoenda na kigugumizi. Kama wewe una mapungufu, wewe ni kiwete, nenda na huo uwete. Mungu atajua atakavyoshughulika na wewe. Haleluya. Muangalie yule mtu ambaye aligonjeka miaka 38 nje ya lile birika la uponyaji la Israeli. Alienda na magonjwa yake, lakini akakutana na yule Yeshua wa Nazareth. Alienda na magonjwa, yule mwanamke aliyetokwa na damu alienda kama alivyo, wala hakumwambia ambia mtu, oh, naenda hapa, naenda hapana. Hiyo sio uinjilisti. Wewe okoa roho yako. Mungu akitaka uinjilishe utainjilisha, kama hataki funga kinywa chako, andaa mapito yako, tubu dhambi zako, jiandae vizuri, nenda Yerusalemu. Mtakatifu ni Mungu aliye hai. Nao wanadamu lazima wamfanane Mungu aliye hai kwa matendo, kwa maneno, kwa mawazo, kwa kutazama, kwa kusikia. Hivi vitu vyote vilivyo kwenye kichwa chako, akili, macho, mdomo, sikio, hivi vitu vyote ndio vinaingizanga dhambi. Kuwa makini navyo sana. Na pia hivyo vitu ndio unajawa na Roho Mtakatifu kuvipitia. Ndio maana sijakuja hapa nikaanza kucheza gitaa na nazungumza na roho yako, nazungumza na moyo wako mahali popote ulipo, kwenye nchi yoyote uliko, nazungumza na moyo wako. Jipe moyo mkuu, mruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani ya maisha yako, akutawale, akumiliki, akuongoze kabisa. Usikuwe kama Wakristo wa kawaida, Wakristo ambao leo anasema Mungu anaweza, kesho amekuwa mgonjwa, amefura mguu, ameenda kwa mganga kwamba nimerogwa. Kama Mungu wako hawezi kuzuia usirogwe, ni Mungu wa aina gani? Kama Mungu wako anakuruhusu kwenda kwa mganga, Mungu wako ana uwezo. Kurando inasema kwamba Allah hawezi kumsaidia Muislamu yoyote, kwani pia huku Biblia. Kwa hiyo ni uchawi kanisani. Kama kweli unamtafuta Mungu angetokeza. Roko nemeseka labadi kirikirisa haramaseka lamandrisika. Lakini kwa sababu wewe mwenyewe unataka tu watu wakuone umeokoka, lakini ndani yako huna ule upendo wa Mungu. Mpende Mungu na moyo wako wote na nafsi yako yote na matendo yako yote na kila kitu. Upendo wa dhati ukiwa ndani ya moyo wako, utamfurahia Mungu, utamsikiliza Mungu, hutamdharau Mungu, hutashikamana na meza ya mashetani tena urudi kumchafua Mungu. Utaheshimu maandiko matakatifu na utayafuata kwa umakini, na Roho Mtakatifu atakupenda ulivyo. Uwe kiwete, uwe kipofu, haijalishi. Mungu akitaka atakuponya. Mungu atakupenda ulivyo. Uwe ulikuwa kahaba, uwe uliua, uwe ulifanya kitu gani, haijalishi dhambi zako za zamani. Jipe moyo mkuu, muombe Mungu msamaha, atakusamehe. Usiongozwe toba na watumishi. Mtumishi hakuwepo siku ambayo uliumbwa. Rebaseka labadreseka. Ulikuwa peke yako na Mungu aliyekufinyanga. Acheni kuhusisha watu wengi katika safari yenu ya mbinguni. Ribise ya masika, ribide ya magaya, radakadabasika. Acheni kuwahusisha watu wengi katika uokovu wenu.
Acha kuhusisha familia ndani ya wokovu. Acha kuhusisha mchungaji, ndugu, sijui ni ndugu. Utakayemhusisha ni yule ambaye anatumaini kama lako. Paulo anasema ninyi hata msiwe na ushirika na wale wanaosema wameokoka lakini wanazikana nguvu za Mungu, yaani wanamkana Roho Mtakatifu. Kuna watu wameokoka, wanajiita ni Wakristo, lakini wanasema ya kwamba hawaamini kunena kwa lugha. Kama maandiko yenyewe yanasema ya kwamba sitaionea haya Injili, ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa Mwibrania kisha Myunani, yaani kwa Mwibrania kisha mataifa. Kama ni nguvu za Mungu, nguvu ni nini? Ni hiyo nguvu ambayo unashika kijiti na kutikiza? Hapana, nguvu ndani ya Biblia inamaanisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Injili ni Roho Mtakatifu wa Mungu aletaye wokovu. Ndio maana mtu hawezi akaokoka kama hana Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai. Mtu hawezi akaenda mbinguni kama hana nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya nafsi yake. Ataishije utakatifu? Hizo nguvu hazikuingii kama pepo ukaanza kunena kwa lugha. Hapa tukuambukizi roho, bali ninakupa roho, ninakujaza. Ni mfumo. Lazima akili yako kwanza ikajae utakatifu na maandiko matakatifu. Yaani nasema kwamba lazima masikio yako yazoee kumpitisha Mungu na sauti yake, yazoee kumsikiliza Mungu aliye hai. Kisha akili yako itajawa na kinachokuingia hiki kupitia masikio. Kisha macho yako pia yamuingize Mungu sana. Daraka labasika. Haleluya. Kama mnamkataa Roho Mtakatifu ya kwamba sio kunena kwa lugha sijui nini, Paulo ambaye unasoma maandiko yake alinena kwa lugha na alisema nanena sana kwa lugha. Paulo alikuwa ananena. Kwa hiyo acha kusoma Biblia. Akina Yohana, hii Agano Jipya limeandikwa na mitume watakatifu. Kwa hiyo mitume walipokuwa ndani ya lile jumba wakisubiri ujazo, walinena wote kwa lugha. Akina Bartimayo walinena wote, mitume wote walinenaga kwa lugha. Kwa hiyo wacha kusoma Biblia, andaa Biblia yako mwenyewe. Kwa sababu walioandika Biblia walikuwa na tabia tofauti na yako. Walioandika maandiko matakatifu walinena kwa lugha. Mbona hauneni? Una tatizo, hujaokoka vizuri kama wao. Na pia utaangalia mitume walimfuata mwana wa Mungu kwa miaka 3 kama waneni kwa lugha, lakini wakijifunza kutoka kwake. Ndio maana Biblia mahali inawaita wanafunzi wa Yeshua ama wanafunzi wa Yesu Kristo wa Nazareth. Wanafunzi. Mwanafunzi ni mtu ambaye anajifunza kitu fulani. Kwa hiyo wanajifunza utakatifu kutoka kwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo wakaitwa wanafunzi wa mwana wa Mungu. Kama ninyi ni wanafunzi wangu. Ndio maana mwana wa Mungu akageuka akawaambia, ninyi mkiwasikiliza maneno yangu na kuyatii, ninyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa hiyo wanajifunza miaka 3, kisha baada ya mwana wa Adamu kutoka wanajawa na Roho Mtakatifu. Wewe unataka ufundishwe wiki moja hata hujajua vizuri uanze kwa ni kunena kwa lugha. Hapa hatutumii mapepo. Hapa hatuko devil worshiper. Hapa hatukujazi ndimi katika dhambi. Hapa hatujazi lugha za mbinguni kama bado una dhambi. Hapa sio hivyo. Nenda kwingine. Hapa lazima ujifunze uwe mwanafunzi wangu kweli kweli. Kisha Roho Mtakatifu wangu atajaa ndani yako, nawe utaanza kukaa. Sasa lazima uishi maisha masafi. Baada ya kuishi maisha masafi, sasa utaanza kuishi matakatifu. Maana lazima uanze shule ya msingi ndio uende sekondari. Hauwezi anza sekondari urudi ya msingi. Ndio watu mlivyo, watu wanangoja ribi kaira tai masi lodri paila kai tiri mosaya kale masi. Hiyo haupati. Hiyo haupati. Hapa sio mizimu. Hapa sio mizimu na vya kiganga kiganga. Hapa ni Mungu aliye hai, anatenda kazi kwa wakati wake.
Niliwaambia unyakuo hautokei kama bado ni ngali, lakini nitahubiri muda mfupi sana, kisha nitafariki na kisha nitapaa kurudi mbinguni. Nadhani vizuri tuna makamera manini zitakapcha, kwa sababu sipai rohoni, napaa katika mwili, napaa hivi, lakini katika mwili wa mbinguni, lakini unaweza kuonekana kwa kamera. Baada ya hapo ni unyakuo sasa. Huwezi kusema hatujui siku, inaweza kuwa kesho. Haiwezi kuwa kesho. Haleluya, glory. Haiwezi kuwa kesho. Hiyo imani ndio ilifanya, hiyo imani ndio inafanya watu wanaanguka kwenye wokovu. Unyakuo, unyakuo. Mungu amekuambia unatokea lini? Kama akina Moses Kulola walihubiri unyakuo, ilitokea. Tunakubali ni nyakati za mwisho, lakini tunataka watu wajiandae. Hatutaki watu wajue tu. Nataka watu wajiandae, wasafishe njia zao, kwa sababu hata unyakuo ukijua hata tarehe na siku, kama hujatubu dhambi zako ukajawa na nguvu za Mungu ndani yako, utabaki unalia, utabaki kwenye mateso ambayo dunia, maandiko yanasema hakuna mateso, ile dhiki kuu, kitu kikubwa. Ndio maana Mungu anaitwa Mungu mkuu, maana ni mkubwa kweli kweli, hata huwezi kumuelewa. Kwa hiyo dhiki ya siku zile ni kubwa sana, huwezi kuielewa, ndio maana inaitwa dhiki kuu. Haielezeki, kama unui hauuzi, hata kuishi hautatakiwa kuishi. Ninyi mnafanya mizaa na Mungu. Mungu anapokupa nafasi ya wokovu, itumie vizuri. Mungu ni kama shule. Ukienda shuleni ukifundishwa hutaki kusikia, utaanguka mtihani, utakuwa chizi chizi hivi. Utakuwa yani mtu haeleweki, mtu mjinga sana. It is a high time and it is a prophetic timeline. Let us go back to the cross. Let us go back to repentance. Let us repent and be holy. Msianze kujisifu nyinyi ni watakatifu. Mtakatifu ni aliyejawa na roho ya utakatifu ambayo inatoka ndani ya Biblia. Mtu mtakatifu ni mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu. Wewe unajua utakatifu ni nini? Nionyeshe uko wapi. Utakatifu hauonekani. Kwa hiyo kama hauonekani utakatifu, wewe haujui utakatifu. Na hii Biblia hujui itatimia siku gani ndani ya maisha yangu hiki kifungu na kifungu na kifungu. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu huwa ananyonya hivyo vifungu ndani yako na kisha vinaanza kutimia automatic. Wema wa Mungu unapokuja ufurahie na ukauchukue. Umepewa kuishi mara moja, baada ya hapo ni hukumu. Pia umepewa kuokoka mara moja, baada ya wokovu ni hukumu. Kuna wale watasema nilikujua Bwana, atakuambia kama ulinijua ulitenda nilichokisema? Hapana. Atakuambia soma Biblia, unasoma mahali ambapo maandiko yanasema mimi si wa hukumu, bali maneno niwaambiao ndio yatakuhukumu. Atakuambia maneno yangu si una nayo? Si ulikuwa nayo duniani? Utapinga kwamba sikuhubiriwa, atasema kwamba sio kuhubiriwa. Mungu amefanya juhudi sana kila mtu apate kukutana na Injili. Lakini ukiona kwamba hujakutana nayo, huwezi ukakosa kukutana na Injili. Lazima kuna mahali ulikutana ukapuuza. Sasa ni bora ukamrudie Bwana Mungu wako, yatengeneze mapito na njia zako. Jitenge na dunia na kila kitu kinachokushikamanisha na dunia. Haleluya. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kuna siku ambayo utatamani kumheshimu Mungu, hutapata. Kuna siku ambayo utatamani kuomba tu Mungu wa mbinguni, hutapata nafasi ya kuomba. Kwa hiyo hujui mwenyewe ulitoka wapi, unaambiwa tu uliumbwa, haujui unaenda wapi. Jipende na ujihurumie. Simama kama mwanadamu kamili. Kama ni mwanamke, I want you to be a lioness. Kuwa simba jike asiyetetemeshwa na dunia. Majaribu yakija ni sawa, Mungu aweze akakubariki bariki tu. Mungu anabariki, Mungu anajaribu. Mungu ana tabia ya kuwajaribu watu wake. Kwa hiyo watu wake wanahitaji kumwelewa Mungu. Ukiona unajaribiwa, kuna kitu kinataka kukuja ndani ya maisha yako. Majaribu ni njia ya baraka. Majaribu ni njia ya uokovu. Nilikuambia baraka ambayo Mungu ataileta ndani ya maisha yako, uokovu. Majaribu yanatengeneza mtu kuokoka. Ndio maana kwa nini jiulize, nyimbo za Rose Muhando zile za kwanza zinaeleza mapito, zinataka kufanana, ujumbe unafanana na wa Boni Mwaitege za kwanza, wa Bahati za kwanza, wa Shusho za kwanza, wa Mbarikiwa za kwanza, na waimbaji hawa maarufu wa kwanza. Zinataka kufanana hapa hata za Martha Mwaipaja. Mimi ni mpitaji katika dunia, makao yangu ni kwa Baba tu. Nasikiliza Rose Muhando anasema, shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, nani kama wewe ewe Mungu wangu. Sikiliza Shusho, e Bwana umenichunguza. Tunaona zinafanana, zinatoka kwa Mungu mmoja. Sikiliza William Ilima, uko wapi? Yani nyimbo fulani zinamaanisha kuna majaribu yanakuja kabla uokovu wao, lakini sasa wao majaribu wanayamaliza na wanaokoka na kisha wanaanguka. Lakini sasa ninyi ambao mnawasikiliza hamwezi jua wameanguka, mnaangalia majaribu yao mpaka walipookoka. Mnasema mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu asiyeishi maisha matakatifu sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wake mwenyewe. Haleluya! Kuwa makini na misimamo ya ajabu. Mtu aliyeokoka ni mtu ambaye kama hujaokoka huwezi muelewa. Ukiona mwenye dhambi anaweza kukutafsiri mahubiri yako, anaweza kutafsiri maisha yako, hujaokoka. Maana akili ya dhambi huwa inaelewa dhambi peke yake, lakini akili ya utakatifu inaelewa utakatifu. Ndio maana hauwezi ukawa umeokoka na una rafiki ambao hawajaokoka. Radai selai gori masika. Alafu mnakaa kwa pamoja muda mrefu. Hapana, hujaokoka. Maana lazima rafiki yako akose kuelewa ndio ujue umeokoka. Lazima rafiki yako mwenye dhambi akose kuelewa. Reba sika. Uokovu ni mkato, uokovu ni mpaka. Uokovu unakata maisha ya zamani na maisha ya sasa. Zamani nalitembea katika dhambi na marafiki, sasa natembea katika utakatifu na marafiki watakatifu. Zamani nalitembea katika dhambi na marafiki wa dhambi, sasa natembea katika utakatifu na marafiki watakatifu. Nilikuambia rafiki yako awe mwana wa Mungu wa kwanza. Usiokoke kwa sababu mtu ameokoka. Kuwa na misimamo. Nimeokoka kwa sababu gani? Jiulize maswali haya. Nimeokoka kwa nini? Nataka kwenda mbinguni. 1. 2. Nitafanya nini nifike mbinguni? Unaambiwa kwamba fuata maagizo ya mwana wa Mungu kisha ishi maisha matakatifu. Roho Mtakatifu atakujaza, utaenda sasa. Unaambiwa sasa nitaishije maisha matakatifu na maisha matakatifu ni nini? Unaambiwa maisha matakatifu ni maandiko ambayo unahubiriwa na mwana wa Mungu. Msikilize ukamtii na ukafanye kila kitu anachokuambia, utaona ukiokoka. Sasa nitajuaje nimeanza kuokoka? Nitajua nimeanza kuokoka wakati ambao nitaanza kuona maisha yangu ya zamani ya dhambi ni tofauti na maisha yangu ya sasa. Na pia nitajua kwamba nimeanza kuokolewa na Mungu wakati ambao nitaona kuna mambo ambayo ni ya Mungu sikuwa nayafanya, sasa hivi nayafanya. Nitajua nimeanza kuokoka wakati Biblia maandiko yatajaa hapa, pia ndoto zangu zinaanza kubadilika. Naanza kuwa na ndoto zinaitwa ndoto za uokovu. Salvation visions. Ndoto za uokovu. Zikuchonge, zikurekebishe, zikutakase, zikurehemu, kisha utokeze malikia safi, mfalme safi ndani ya uzima wa milele.
Utokeze mwanadamu aliye msafi, mwanadamu aliye mtakatifu, asiye na maneno, asiye na mawaa wala makunyanzi, amekaa katika levo za utakatifu. Utakatifu ni mtamu kama asali kwa mtu anayemtaka Mungu, lakini utakatifu ni mchungu kama shubiri kwa mtu ambaye anataka dunia na dhambi zake. Uokovu wako usipokuwa tofauti na matendo ya dunia ambayo we mwenyewe unaweza ukatazama na kuyaona, uokovu wako usipofanana na uokovu wako ukifanana na mtu ambaye hajajawa na Roho Mtakatifu, mtu ambaye anaabudu Yesu Kristo na dini zingine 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 huko, ukiona uokovu wako hapa unamfanana yeye, ina maana wewe na yeye ni waongo wote. Lazima uokovu uchimbike ndani ya nafsi na mioyo. Lazima tububujike na maji ya uzima. Maji yanayobubujika sio maji machache. Maji machache, anasema maji yanatiririka. Hayo ni maji kidogo yanatiririka, lakini yakiwa mengi yanabubujika. Yaani ni kama tunaweza sema ni kama a fall, ni kama waterfall. Waterfall ambayo maji pwa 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 pwa, yaani yanabubujika, lakini ni meupe na ya uzima wa milele. Yaani maji, neno la Mungu lazima libubujike ndani yako, lijae mpaka linabubujika. Yaani umejaa kweli, chombo kimejaa, kipo tayari kwa ajili ya kuingia ndani ya harusi ya mwana kondoo na kuishi pamoja na mwana kondoo vizazi na vizazi, miaka mingi, miaka mingi isiyo na idadi. Ndipo wenye dhambi watahuzunika, ndipo makahaba watahurumika, ndipo wachungaji wa uongo watahuzunika, ndipo wenye irisi watalia, watasaga meno, kwa kuwa siku ya Bwana imefika. Itawahukumu wote wenye mwili, kila atendaye dhambi, kila atendaye dhambi, siku ya Bwana itamteketeza, naye anafananishwa kama makapi. Mtu ambaye hamjui Mungu, mtu ambaye hatendi matendo ya Mungu, hata kuwa anaenda kanisani, hata kuwa anaomba, kama uombi maombi yaliyo ndani ya mapenzi ya Mungu ambayo ni Biblia, uombi vizuri. Siku ya Bwana inakuja, itawatesa wanadamu, itawaaibisha wenye dhambi, itawaaibisha wanaosema wameokoka, kumbe ndani ya roho zao ni wenye dhambi. Itawaaibisha wale wachungaji wanaohubiri mafanikio, wanaosema Mungu amenifunulia maono, Yesu Kristo amenifunulia maono, kumbe Yesu hajafunua. Hao wote watafanyika aibu. Bora uwe aibu sasa, bora wanadamu wakudharau, bora uaibike na wanadamu, lakini Mungu akuonee fahari. Maana mwanadamu hata akinionea fahari atanipeleka wapi? Mwanadamu anifurahie, utanipeleka wapi? Utanisaidia na nini? Mungu akinifurahia atanifanya wa thamani, atanibadilisha, na hata nina uhakika baada nimetoka ndani ya mwili huu wa dhambi wa damu na nyama, Mungu wangu atanipeleka anakoishi. Siku ya Bwana imefika, inawaka kama moto, haitamhurumia mtoto wala mtu mkubwa. Siku hiyo ya Bwana, siku ya Mungu aliye hai. Ole wao wale wote wasiozishika sheria za Bwana, kwa kuwa wataangamia, kwa kuwa wataangamia, kwa kuwa maisha yao yatajaa na dhiki na dhambi. Wataangamia wote wasioshika sheria za Bwana, wataangamia wote wasiomfuata Mungu kwa uaminifu. Kuna makundi ya watu ambao wataangamia na wataaibika na watadharaulika. Kundi la kwanza ni watu ambao wanamfuata Mungu lakini sio waaminifu kwa Mungu. Usipokuwa mwaminifu kwa Mungu, kuna mambo tu kadha wa kadha ambayo huyapati, ambayo ni sharti ukuwe unayapata kama lugha za mbinguni. Na tena sitaki muwe na tamaa ya lugha sana. Uokovu sio kunena kwa lugha. Uokovu ni zaidi ya kunena. Uokovu ni maisha. Kunena kwa lugha ni moja kati ya maisha ndani ya uokovu. Haleluya. Rabose kana masika depai latiri mosai.
Uokovu ni zaidi ya kunena kwa lugha. Lakini maajabu ya watu ni kwamba watu wana tamaa sana ya kunena kwa lugha kuliko kuokoka. Watu wana tamaa sana ya macho ya rohoni. Watu wana tamaa sana akuwa anasema ya kwamba Yesu Kristo amenipa maono, nimeona nikiwa ndani ya maono, nikaja sijui nini na nini. Hiyo sio wokovu. Wokovu sio maono, wokovu sio ndoto, wokovu sio unabii, sio kutabiri tabiri, wokovu sio kunena kwa lugha, kwa lugha za malaika. Wokovu ni maisha. Shetani ananena kwa lugha. Shetani alishawahi kuwa huko huko ambako tunaenda. Kwa hiyo alikuwa na kabila huko. Kwa hiyo uokovu ni lazima ewe mwanadamu umfurahie Mungu, utake kubaki na Mungu, usisikilize mambo ya watu. Haleluya. Wote wanaweza kuwa wamepotea, lakini wewe mtu mmoja ukawa vizuri. Shida ya watu wanataka kwamba kuokoka na umati. Kati ya Israeli ni watu 12 peke yao na mwana wa Adamu ndo walikuwa wako sahihi, lakini taifa nzima lilikuwa kinyume cha Mungu. Haleluya. Haleluya, apewe sifa Mwokozi. Malaki mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, kwa maana angalieni siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Hakuna manabii wenye nia hii. Sasa hivi najua katika nchi zenu mbalimbali ikiwemo nchi ya uvumi wa mabawa, hakuna manabii wanaosema hivi. Na nadhani baraka ndo zinatabiriwa sana na kupewa karama. Mimi naomba Mkristo mzuri misimamo, Mungu asinipe karama bali aniingize mbinguni. Hiyo ndio wokovu. Sitaki karama, nataka uzima wa milele. Wacha nionekane mtumishi ambaye hata anaombea tu zaka peke yake. Yaani hata kanisani huwa nashukuru tu tukifunga ibada, lakini hata nisiposhukuru nimeomba peke yangu, Mungu amenisikia, naenda mbinguni. Hata niwe tu mtu wa kusafisha kanisa, nina furaha kubwa sana kuliko askofu wa aina yoyote. Nina furaha kubwa sana hata niwe na kanisa la watu wawili waliookoka vizuri, nina furaha kuliko kanisa la maelfu. Kuwe nina mioyo ya kwenda mbinguni, sio mioyo ya kuonekana na wanadamu kwamba oh, nina nguvu, oh, mimi ndio mwenye haki, mimi mwenyewe tu mwenyewe mwenyewe mimi nasema hakuna kitu kama hiyo. Sasa akikuona mwenye haki atakusaidia nini? Leo anakusifia nondo nondo, chuma chuma, wewe ndo nabii wa ukweli, umebakia duniani peke yake. Kesho atasema wewe unahubiri uongo. Achana na mjinga huyo. Mtumishi wa Mungu wa ukweli huwa anaziba masikio yake kwa kusifiwa, na pia huwa anaziba kwa kudhihakiwa. Dhihaka wala sifa hazipiti hapa. Mtumishi wa kweli unapiga ulichotumwa. Pengine ukuwe unahubiri mafanikio na injili za uongo nyepesi nyepesi ambazo utamwambia tubu dhambi, na bado dhambi ziko tu ndani yake, lakini sasa kitu ambacho kinafanyika nje, anaanza kuvaa kama Waislamu vizuri vizuri, kama Waislamu anavaa vizuri, lakini ndani ameoza sana na ni mwenye roho mbaya sana, hana utu, hana wema, hana haki.
Ndio maana ni lazima uanze kuokoka tangu ndani. Kuna tabia zile hazionekani, hizo ndo za maana, hizo ndo ambazo Mungu haonekani. Mungu analenga sana tabia zisizoonekana, kwa kuwa Mungu haonekani. Kuna tabia ambazo ni roho, kama usherati, uzinzi, yani vitu ambavyo havionekani, hata vingine hauvijui, lakini Roho Mtakatifu anavijua. Kwa hiyo sasa mtu anajua kwamba kuamka saa 6 ama saa 9 ati unaomba ni dhambi. Haleluya, glory. Nani anajua ati saa 9 ni saa ya maombi, saa 3 ni saa ya maombi, saa 9 usiku saa. Nani anajua kutenda hivyo ni dhambi? Unamrudisha Mungu katika sheria. Nani anajua ni dhambi? Haujui. Wewe unatubu tu, niepushe na usherati. Na nani anajua kwamba mtu atendaye dhambi ni msherati? Hata kama sio usherati huu wa dunia dunia, kuna usherati wa rohoni. Ukitenda dhambi umetenda usherati na shetani. Shetani ni bwana harusi wa mwanamke mchafu na mwanamke mweusi. Lakini Mungu ni bwana harusi wa mwanamke aliyesafisha njia zake na mwanamke mwenye mapambo ya ndani. Mapambo ya kama hujajipamba ndani yako kwa upendo, furaha, amani, kupuuza, ndio hayo mambo mengine. Kama huna hiyo mapambo, Mungu anakataa mapambo ya nje, lakini anayakubali ya ndani. Paulo anasema wanawake wajipambe kwa ndani. Kuna makeup za ndani, na hizo ndio upendo, amani, furaha, kutokuwa na chuki, kuachilia wanaokukosea, kuwasaidia wajane, kuwasaidia maskini, kuokoka, kunena kwa lugha pia ni moja ya mapambo ya rohoni. Si ndio maana ukinena kwa lugha kuna vizuri, wewe uko na uhakika na Mungu wako. Hiyo ni moja ya mapambo ya rohoni. Lakini sio haya mapambo ya mwilini, haya ya nje. Ndio maana shetani anakubadilisha tu nje, unaanza kuvaa kinguo kikubwa hivi, lakini huna nguvu za Mungu ndani yako, huna utakatifu ndani yako. Ile inaitwa mji mtakatifu, Yerusalem, Sayuni kwa Bwana ni kutakatifu. Maana mwenye dhambi atabaki kama siku za Nuhu. Watalia, Nuhu, fungua mlango tuingie. Hivyo ndivyo mtakavyolia. Wanadamu wa nyakati za Nuhu waliona ulimwengu kuwa mkubwa na ulimwengu huu hautakuja kuisha. What happened? Katika Isaya Biblia inasema tunamwabudu Mungu wa Nuhu, ama wewe unamwabudu Mungu mgeni? We are worshiping the same God who appeared to Noah. Tunatafuta mapambo ya ndani. Siku inakuja, tunajiandaa kwa ajili ya siku ya Bwana. Lakini yani hizi ahadi, asema Bwana majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Yani ina maana hiyo siku itagaragisha kila mtu. Mwenye dhambi watafanyika aibu, watafanyika aibu. Jua la haki litawazukia tu wale ambao ni wacha Mungu, wale ambao wamejawa rehema za Mungu, wale ambao wanamheshimu Mungu, hawaheshimu irisi, wale ambao wanakaa kwa mapenzi ya Mungu. Yesegori masika. Oh, wewe Bwana unatawala vizazi. Haleluya, wewe Bwana unatawala vizazi. Haleluya, nyumbani kwako kwa watakatifu. Haleluya, nyumbani kwako kwa watakatifu. Haleluya. Kule juu Sayuni kwa Bwana. Haleluya. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, kuna jina la Mungu Na kuna jina ambalo watu watalitumia kuabudu. Jina la Yesu sio la Mungu, it is a man-made name. Ni jina limetengenezwa na wanadamu wakampa Mungu, so vibaya. Lakini kuna lile Mungu analo tu na ndiye amekuja nalo duniani. Amen Saki Masaya. Muda wangu naambiwa amen Saki Masaya inamaanisha amen na ufike kikomo. Amen na iwe hivyo na ufike kikomo. Amen ni ndimi inamaanisha na iwe hivyo. Saki Masaya ni kumaanisha na ufike kikomo. Kwa hiyo naendelea kidogo tu, kidogo tu, kidogo, alafu nifike kikomo. Kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jina la Bwana Mungu mnaolicha ninyi wanadamu, jua la haki litawazukia, yaani utukufu wa Sayuni utawazukia, ufalme wa mbinguni utakuwa wenu mnaolicha jina la Mungu aliye hai, lenye kuponya katika mbawa zake. Mungu atawaficha katika mbawa zake, atawazingira kama kuku azingiravyo vifaranga. Mwana wa Adamu atawatia katika mbawa siku za taabu. Makanisa yatahangaika. Makanisa yatazuiliwa kuabudu. Kuna unabii nitakuja kuutoa. Makanisa yatazuiliwa kuabudu. Sisi ndio tutaabudu by force, kwa sababu tuna nguvu za kutikisa dunia. Tutaabudu, lakini makanisa yote yatafungwa Kenya. Jueni hivyo. Nitakuja sasa kuelezea ujumbe full. Makanisa yote yatafungwa. Yote kwa neno la makanisa yote yatafungwa. Na ni hivi karibuni mtafungua, yatabakia ACK, SDA na Catholic. Tatu peke yake. Dini za kishetani peke yake. Hii mapentekoste zote, any religion yenye imeanzishwa, any ministry yenye inaongozwa na mtu mmoja itafungwa. Itabakia ministry that are worldwide. Yaani ministry ambayo haina beginning. It is difficult to trace the beginning. Nanyi mtatoka lenye kuwaponya katika mbawa zake. Utaponywa moyo. Ukiwa umeumia, Mungu ataganga moyo. Utasafishwa, utaokolewa, utasamehewa, utatunzwa, utabarikiwa, utafanikiwa kama umetubu dhambi. Utafanikiwa katika njia za rohoni, pia za mwilini. Lakini haimaanishi kwamba sasa nimekutamkia baraka. Baraka za Mungu haziji kiganga kiganga. Mkono wa Mungu hauonekani, unatafuta uso ndo uone mkono. Kwa sababu mtu akikuja, kitu cha kwanza kumuona huwa inakuwa uso ama mkono. Na kuja kwako, kitu cha kwanza kukiona juu yangu ni uso ama ni mkono? Si ni uso? Kwa hiyo tafuteni uso wa Mungu kwanza. Uso wa Mungu, uso wangu ndo unanijulisha mimi ni nani. So ukiniona usoni hivi utajua huyu ni Bwana Yeshua. Umeniona hivi. Hata YouTube ukitembea ukitembea ukiona video yangu si utaona tu uso, huyu ni Bwana Yeshua. Kwa hiyo uso ndo kumjua, na kumjua mtu ni nini? Kuna tofauti ya kumjua mtu na kumfahamu mtu. Kufahamu mtu ni kujua tu jina Bwana Yeshua. Kumjua ni kujua mambo mengi, ni kujua mahubiri, ni kujua masharti, ni kujua amri. Kujua ni kumaanisha unamjua kindani sana sana. Hivyo ndio Mungu wako. Tafuta kumjua Mungu, kisha Mungu atanyoosha mkono wake na utauona ndani ya maisha yako. Rekai masim. Glory by Drikaita. Nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama mazizini. Kuna furaha ndani ya wokovu. Wokovu sio machozi na vilio tu. Ni kupambana kwa muda, kisha furaha inaletwa na Bwana mwenyewe. Leka inasika, yeka masika. Furaha yetu haijengeki kwenye mambo ya dunia. Furaha yetu inajengeka kwenye utukufu wa Mungu ndani ya roho zetu na pia kwenye tumaini lile la kurithi katika uzima wa milele. Mimi injili yangu hutawahi sikia na hubiri kitu kingine. Mimi nimekuja kuliandaa kanisa niondoke nalo.
Kwa hiyo hautasikia na ubiri sijui utakatifu, sijui mavipawa, sijui manini, sijui utakatifu, oh sijui baraka, oh sijui nini nini nini. Injili yangu inalenga huku peke yake, kwa sababu nimetoka narudi huko, na kila mtumishi anayesema natoka kwa Mungu lazima awe na tabia za huko. Kwa hiyo atafute watu wafanane huko na awapeleke huko, lakini mkiona wanawatazamisha hivi, ujinga wa pesa. Pesa ni nini? Pesa ni nini? Jipe moyo, furahia Mungu, Mungu atakufanikisha. Hey, maandiko yanaposema tajiri kuingia katika, kuna matajiri kama akina Yusufu Arimathea aliyemzika Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye mnamuita hivyo. Natumia Yesu kwa sababu ya watu kondoo walio nje. Yule aliyemzika Yesu Kristo wa Nazareth alikuwa tajiri wa kupindukia Israeli yote, lakini alikuwa mwanafunzi wake. Kwa hiyo umaskini sio tiketi ya kukupeleka mbinguni, wala ukiwete wala ukilema wala sijui utajiri. Mbingu ni moyo. Fungua moyo wako, Mungu aingie. Fungua moyo wako. Nataka Mungu atembee ndani ya mishipa yako. Nataka Mungu atembee ndani ya mifupa yako. Daudi anasema moto, Jeremia anasema moto unawaka ndani ya mifupa yangu. Daudi anasema umejaza paka ndani ya mifupa yangu. Kwa hiyo hao ni watu ambao waliokoka vizuri, na unaona wanashuhudia Mungu wako ndani ya mifupa na hata mishipa ya damu. Ndio maana Paulo nyoka alipomng'ata hapa, nyoka akalewalewa na akamtosa motoni, akalewalewa. Ina maana nini? Nyoka alikutana na Mungu ndani ya mifupa ya Paulo, ndani ya damu ya Paulo. Kwa hiyo you must have the Holy Spirit running in your flesh, running in your spirit. Lazima tuwe na nguvu mpya, kasi mpya, neema mpya ndani ya Roho Mtakatifu, sio ndani ya pesa wala magari wala majumba. Ndani ya Roho Mtakatifu tuwe na neema mpya, nguvu mpya. Rehema za Mungu zijae ndani yetu, akili yetu isafishwe, brainwashed. Let us remove the system of the world and rise the system of heaven. Lazima tutoe system za dunia ndani ya akili zetu, tuweke system za mbinguni na haki na utakatifu. Mishipa yetu inyooke, tuwe na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. Hiyo ndo lengo la Mungu. Yaani nikinyosha amenyosha, nikikunja amekunja. Tunataka Mungu ndani yetu. Furahia Bwana, jinyoshe katika Bwana. Yaani ina maana ukinyosha hivi haunyoshi kuiba, unanyosha hivi kumfikia maskini, kumfikia mjane, kumfikia kiwete, kumfikia mtu yoyote, kuufikia huduma. Unanyosha kuufikia huduma, hunyoshi kuiba, hunyoshi kuumiza. Jinyosheni katika Bwana. Utazame vitu vya ovyo, unatazama Mungu tu, unafikiri Mungu tu. Ukikaa hivi, just thoughts about the Lord. Everything that we are begins in the mind. With a thought we make a word. Knowing what you want is the first step towards getting it. Hallelujah. Knowing what you want is the first step towards getting it. Everything begins in the mind. With a thought we make a word. Serve people what you can eat in case the plates are exchanged. Yaani kitu ambacho unataka kufanyiwa, mfanyie mwenzako. Huo ndio utakatifu. Kitu ambacho hautaki kufanyiwa, usimfanyie mwenzako. Huo ndio utakatifu. Utakatifu ni Mungu kabisa kabisa kabisa, ndani toka kwenye kichwa mpaka nyayo ni Mungu kamili. Huo ndio utakatifu. Mkono wa Mungu sio mkono wa kupigana. Mkono wa Mungu hauibi, haunyanyasi, sio mfisadi. Kantai kintai sai. Jipeni moyo mkuu, jipeni imani, aminini tu, vumilieni yote. Kama yule mwana wa Mungu alijaribiwa, wewe unadhani ukae njaa mpaka unayumba na una uwezo wa kubadilisha jiwe liwe mkate, lakini unakataa? Hey, kama mwana wa Mungu alijaribiwa, ninyi ni nani? Jipeni moyo, ujue kama majaribu hata kina Paulo walipita. Kwa hiyo I'm passing through it. Have faith. Ndio utanyong'onyea, lakini jua nitaamuka tu. Mungu hawezi niacha, nami simwachi. Mna imani gani nyinyi? What kind of faith do you have? Can we have another level of holiness? Can we have another level of salvation?
Can we be a different generation? Yes. The millennials, siku za milenia zimefika. Tuwe kizazi kitakatifu. Majaribu yapo, jipe moyo. Aliyekujaribu ole wake, maana Mungu atamwadhibu. Usishike kisasi, usimbebe rohoni, kifua chako kibebe maandiko. Amechukua, hajachukua Mungu wako, Mungu atakurudishia. Amekutendea mabaya, Mungu mwachie tu, achana na yeye, jua tu, acha ikae, acha ikae, mimi safari yangu naenda. Lakini ukiona unatembea safari kwenda na mtu anakuja na kupiga kiboko nyuma, ukianza kuangalia angalia hivi, sitabidi usimame kwanza. Ukiangalia angalia hivi na ukiendelea kwenda utaanguka chini, na ndo utaanguka kwenye wokovu. Wokovu ni mfano huo. Unatembea kwenye njia kwenda kufika kwa destination, kufika mahali pazuri penye utukufu pa Yerusalemu. Unatembea, shetani anatuma wanadamu, shetani anaingianga ndani ya watu, ndani ya wanadamu. Anawatuma wanakufanyia mambo mbaya, mwingine anakuja na kupiga hapa. Sasa ukiangalia nani ananipiga, unaangalia angalia hivi, ndo unapoteza umakini katika safari ya mbinguni na ndo utaanguka. Kwa sababu hauwezi tembea kama umeangalia hivi, si utaanguka ama utatoka nje ya njia. Mbinguni ni ngazi. Ngazi za mbinguni zimepita kama bonde, shimo la kuzimu liko hapa na kuna ngazi zinapita zinaenda hivi. Kwa hiyo hapa juu ya ngazi ndo mnapita, ukiteleza utaanguka ndani. Be focused. Be focused on your salvation. Akikupiga piga hivi ukiendelea kuenda atachoka, atakata tamaa. We nenda. Rose Muhando aliwaimbia wimbo vizuri akawaambia kwamba kazi zangu zikiisha nitamuona Bwana wangu, nitafika kwenye malango ya mbinguni, atanifuta machozi. Machozi inatoka kwa nini? Ni kwa sababu amepigwa pigwa, ameumizwa. Hiyo ndo imani. Sio kwamba mimi ni tofauti na yule Mungu wa Rose Muhando, hapana. Huyo Mungu wa kwanza, huyo Mungu wa Shusho wa kwanza, huyo Mungu wa Pascal, huyo Mungu wa kwanza, ule mtakatifu, ndo huyu naye mhubiri, na ndo huyu aliyevaa mwili. Sio kwamba tuko tofauti. We are the same, lakini hawa wamemgeuka, wamegeuka ahadi zangu, wamenigeuka, wamenigeuka. Na ipo siku Yesu keri masika rika ya masika, ipo siku ukimsaliti mtu utasalitiwa pia. Devil worshiper watawasaliti tu kama mlivyonisaliti. Mola glory masi rabrika ila diri masaid. Kwa hiyo ni hivyo, be focused. Usiangalie makelele, masauti za nenda mbinguni. Nikifa nafa kwa Bwana, nikiishi ni Bwana, nikifa ni faida. Paulo alifika wapi akasema hivyo? Paulo alifika wapi akasema hivyo? Alijua naenda, ukifika atanifuta, atanifunga majeraha. William Ilima anawaambia Yesu nitie nguvu. Wengine walikosa kufika kwa sababu hakuna mwenye aliwafunga majeraha. Kuna majeraha yanatoka wapi? Mungu wangu sio different. Ni yule aliyempa Elima wimbo ndio huyu ahubirie katika umbile la mwanadamu. Nifunge, kuna majeraha unapata kwa sababu ya vipigo, lakini ukiangalia je, Mungu ndiye anakufunga jeraha, hujifungi tena. Mungu ndiye atakufuta machozi, hujifuti hata, unavumilia na unaenda mbele, unavumilia, vumilia yote, songa mbele, usiogope ya dunia. Malimwengu ni mengi kweli, lakini hata yalimfika yule mwana wa Mungu. Paulo aliyapitia mengi kuliko wewe. Wewe hujapigwa ukazirai kwa sababu ya Injili. Haleluya. Wewe mwenyewe hujafunga kwenye wiki, kwenye vifungo vingi, mikesha mingi na nini. Wewe mwenyewe hujafanya hivyo. Paulo alifanya hivyo. Hujachunwa ngozi kama Bartimayo. Simama. Wale walipitia mengi zaidi yenu, lakini walisimama. Kizazi hiki simameni. Hujakatwa kichwa kuchinjwa kama Yohana Mbatizaji. Hujachinjwa kama Yakobo, hujachinjwa. Jipe moyo, simama. Mtazame Mungu wa mbinguni. Mtazame Mungu tu. Mtazame Mungu tu.
Simama, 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 tumsifu Bwana. Simama, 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 tumsifu Bwana. Yaani simama umsifu katika machozi, katika furaha. Daudi anasema katika magumu yote nalimuona Bwana akiwa amesimama upande wangu. Magumu gani Daudi anazungumzia? Na umeokokaje tofauti na Daudi? Sinadhani wokovu wenu mnapima na akina Daudi. Akina Daudi anasema katika magumu yote nalimuona Bwana akiwa upande wangu, akinitetea dhidi ya hatari. Katika magumu yote, magumu ya dubu na simba jangwani, Daudi alijua simba ataniua, dubu ataniua, Goliathi, Sauli kumtafuta kumuua. Katika magumu yote nalimuona Bwana akiwa amesimama upande wangu. Nawaambieni hata mimi kuna magumu. Mwana wa Adamu yule mlimuona, hakukuwa hata na nyumba, alikuwa anaanika kanzu, amekaa uchi kwa mawe, ameanika kanzu, amefua kwenye maji bure ya mlimani, hana hata sabuni na kiatu cha mikoba, lakini alivumilia. Wewe una sabuni, una kila kitu, umeyumba kidogo. Haleluya. Alivumilia. Yohana Mbatizaji anakula nzige na asali ya mwituni. Wewe unakula minofu, lakini wewe mwenyewe nini? Amini Mungu, Mungu amekusaidia. Haleluya. Majaribu hayajaanza sasa hivi, yalianza na zamani, lakini pia yana mwisho. Mungu hakumjaribu mtu zaidi ya imani yake. Ayubu ndo huyu. Ayubu ndo huyu. Wewe vidonda vimekutokeza majipu makubwa makubwa. Watoto wako wamekufa ni wazima. Mali zako zimepotea. Kwa nini unatetemeka? Na hata zikipotea bado una Mungu. Mungu akiibiwa ndani yako ndo vibaya kuliko mali. Acha ziende. Ukipenda mali sana kumliko Mungu, wewe sio wa Mungu. Na pia kitu kingine ni kwamba jipeni moyo mkuu. Uwe maskini, uwe tajiri, hii haijalishi. Mbele ya Mungu tupo sawa, tunaenda sawa sote. Stand for the Lord. Nataka muwe na imani za juu. Pandeni viwango, pandeni maombi, pendeni kila kitu cha Mungu, pendeni Biblia. Ishi tu Mungu, Mungu tu, utaenda mbinguni, utaenda kuna mbingu. Kama una hakika uliumbwa, basi waliumba paka na mbingu. Aliyekuumba alisema aliumba pale pengine, lakini kuna gharama za kuingia. Jipe moyo mkuu, jiamini mwenyewe, usisikilize mtu. Believe yourself, believe yourself. Whether a woman or a man, I don't care. Bora moyo ufunguke kwa Bwana tu, kwako Yeshua tu, kwako Yeshua wa mbinguni, kwako Yeshua tu. Bartimayo anachinjwa, anararuliwa ngozi, anataja tu Yeshua, Yeshua tu. Wanamtupa kwenye lami Yeshua. Bartimayo anabaki kama kijiti cha kuvunjwa, anayeyuka, anapiga nduru, lami inaingia ndani ya kinywa, lami moto inaingia ndani ya macho, inatoboa mapua, lami inaingia ndani ya masikio. Wewe bado hujapitia uchungu huo, unasema nini? Jipe moyo. Nataka muwe simba, simba jike, simba ndume. Yaani simba jike namaanisha kuwa mfalme kwenye maisha yako. Wewe na Roho Mtakatifu akuongozaye. Hutegemei mtu kwenda mbinguni, hutegemei mhubiri ili ujue Biblia, unasoma mwenyewe. Hutegemei mtu ndani ya wokovu. Ukibaki peke yako utaenda, watu wakiwa utaenda. Hautegemei watu wakuzunguke ili uishi maisha matakatifu. Never record masi nete masi netrekaiti ke masi kai haiti. Hapana. Amen. Apewe sifa Yeshua. Nataka muwe na moyo mkuu. Wanangu, nikiongea nao mara nyingi huwa nawaambia uwe na moyo mkuu, jipe moyo mkuu na umwamini Mungu. Jipe moyo mkuu, Mungu yupo upande wako. Hakuna anayenisikiliza ambaye hajulikani mbinguni. Hakuna. Hata nyinyi mnaona tu hii injili, mtu wa uongo hawezi kaa hapa miezi 2, hawezi kaa hapa 2 weeks, kwa sababu injili yenyewe kwenye akili za binadamu ni kufuru kweli.
Ni kufuru, lakini kwenye akili ya Mungu sio kufuru. Kwa hiyo mtu hawezi kaa hapa one month kama hana Mungu. Hapana, wewe una Mungu, lakini wewe ndio haujijui, ndio haujielewi. Ukijielewa ndio utakuwa na nguvu sana. Jipeni moyo, jipe moyo kama mwana wa Adamu anapitia magumu. Wewe kumbuka, wewe sasa umetoka mlimani, umetoka kuomba ili waokoe watu. Maajabu ni kwamba unaenda kuwahubiria, wanaokota mawe tena wanataka kukuua, wanakusukuma nje ya hekalu. Yaani hakuna mwenye alipenda kitu chochote kutoka kwenye mwana wa Mungu. Hakuna mwenye alipenda ndani ya Israeli. Na ndio dunia na mimi. Mtaona wenyewe, si mtashuhudia, si mpo nipo. Mtashuhudia. Hakuna mtu atakayechukiwa kama mimi duniani. Na hakuna mtu atakayehubiri ukweli ila mimi niliyeumba huo ukweli. Alikuwa anachukiwa. Angalia pale penye anataka kumfufua Lazaro. Angalia vizuri. Watu wanakuja, si alikuwa rafiki yake, si alijifanya ameponya kipofu. Kuliko kushukuru kwamba kipofu anaona, alijifanya ameponya kipofu, si angemfufua. Sikiliza tu chuki ya watu. Unaona yule kipofu anasema mimi amenigusa macho akaniambia ni nawe, sasa hivi naona. Wazazi wake pia wanaambia Mafarisayo, huyu mtoto ameishi miaka karibu 34, ni mtu mkubwa, hajawahi kuona, alikuwa kipofu, sasa hivi tunaona anaona. Mafarisayo bado wanasema usimshuhudie huyo mtu. Sikiliza hiyo chuki. Alafu unataka upendwe kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu, mimi nampenda mwana wa Mungu, nimeokoka. Umeokokaje? Fikiria, wanamwambia hata usishuhudie. Wanatafuta kuua Lazaro muujiza. Wanapomuona amefufuka, wanalipa wale mapolisi kwamba semeni walimuiba kama mmelala. Mnaona hiyo chuki? Alafu unataka upendwe. Ukiwa na Mungu wa kweli, nimewaambia kinachochukiwa ni kilicho ndani yako. Kwa hiyo waelewe, usilipe chuki kwa chuki. Shinda chuki kwa upendo. Shinda chuki kwa upendo. Shinda hasira kwa kujitenga na mtu aliyekukasirisha. Nyamaza tu, jitenge. Usikuwe mbishi. Shinda ubishi kwa upole. Kuwa tu mpole wa moyo. Mpole tu. Na unashinda ubishi ama ugomvi. Mtu akianza kukubishanisha, hakuna, kuna mwana wa Mungu wa pili, hakuna, nyamaza na umwache azungumze. Azungumze mwenyewe, Mungu ataja mlipa. Usijishughulishe na mambo yasiyo na maana. Maandiko yanasema Tito, Paulo anamwambia Tito, jiepushe na maswali yasiyo na maana. Sio kwamba kila swali utalijibu. Sio kwamba kila ombi utalifanya. Asipokuelewa shauri yake. Sio kama kila swali utalijibu. Hapana. Jibu maswali yenye tija. Maswali yenye tija ndani yake. Haleluya. Angalia Bibiliani wote na ujipe tu moyo. Haleluya. Naweza nikatembea ndani ya Biblia yako kuona akina Stefano, akina Yusufu. Haleluya. Jipe moyo. Amini. Twende Sayuni. Leo nimepita sana. 1 hour is too much. So unaweza watch, ukifika mahali ukichoka unaacha. Ukichoka unaacha hapo, kesho unaendelea. Yaani kuwatch is not a problem. The problem is that are you getting the message? Shida sio kutazama mahubiri yaishe. Shida ni haya mahubiri yamenibariki. Ama kama umetazama, tazama clip mara mbili ama zaidi ya mara mbili. Ama tazama nusu nusu. Kama umakini wako umechoka, basi unaweza ukaachia hapo. Kesho ukija unaendelea. Ama muda ambao utapatwa kusikiliza mahubiri unaendelea. Sawa sawa. Asante, mbarikiwe. Mungu anawapenda. Anawapenda sana. Ninawapenda sana. Ninawapenda sana. Jipeni moyo. Nawafurahia sana. Asanteni kwa wokovu. Asanteni.